Ni mchezo wa Azam Sports Federation kati ya Simba Sports Club dhidi ya Majimaji FC, mchezo ambao unapigwa moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa. Majimaji FC wamefika hatua hii ya raundi ya tatu na wanakutana na Simba Sport Club, Simba ambayo ndio mabingwa watetezi wa kombe hili la Azam Sports Federation, kwani waliweza kulichukua dhidi ya Namungo, mchezo ambao uliweza kupigwa katika dimba la Nelson Mandela katika mji wa Sumbawanga, na hatimaye Simba kuibuka na ushindi katika mechi hiyo na hatimaye kuwa bingwa mara mbili baada ya kuweza kuchukua ubingwa wao wa kwanza wa kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Mbao FC, mchezo ambao uliweza kupigwa katika dimba la Jamhuri katika jiji la Dodoma. Leo hii wanakipiga dhidi ya Majimaji FC, mchezo wa raundi ya tatu ambao ni mchezo wa kwanza wa kombe la Azam Sports Federation kwa msimu huu kwa Simba Sport Club. Ikumbuke tu Simba wamerejea baada ya kutoka katika nchi ya Zimbabwe walikoweza kukipiga dhidi ya Platinum FC katika kombe la CAF Champions League baada ya kuweza kupoteza kwa kuweza kufungwa goli 1-0 dhidi ya Platinum. Wamekwisha rejea na wanaanza na Majimaji FC, Majimaji ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza, ambapo kwa sasa wao wanawania nafasi za kuweza kufanya vyema ili waweze kupanda daraja. Lakini kwa Simba Sport Club, yeye tayari moja kwa moja anashiriki ligi kuu Tanzania bara na yuko katika nafasi nzuri na kikosi chake kinaonekana kufanya vyema sana. Majimaji leo wana wania kwenda raundi ya nne ya kombe hili la Azam Sports Federation. Kwa nini kwa muda sasa toka Majimaji FC washuke daraja kutoka ligi kuu Tanzania bara na hatimaye kurudi ligi daraja la kwanza. Majimaji FC ilikuwa ikifanya vyema sana wakati ipo katika ligi kuu Tanzania bara, hususan wakiwa katika dimba la nyumbani katika mji wa Songea, ambapo wao walikuwa wakiweza kuidhibiti sana Simba wakiwa katika dimba la nyumbani na kuweza kukamia mchezo na hatimaye kuweza kuibuka na matokeo kwa baadhi ya michezo ambayo walikuwa wakicheza katika dimba la nyumbani. Lakini michezo mingi ambayo imeweza kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Majimaji FC imekuwa ikipoteza kwa goli nyingi sana dhidi ya Simba Sport Club. Leo hii wanakutana kwa muda mrefu, takriban miaka 2 hawakuweza kukutana. Leo hii wanakutana katika dimba la Benjamin William Mkapa saa 1 kamili jioni ya leo katika raundi ya tatu ya kombe la Azam Sports Federation. Je, unahisi kutokana na ubora wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia ubora wa kikosi cha Majimaji FC na aina ya mchezo wenyewe ambapo timu itakaweza kufungwa basi itatoka moja kwa moja katika mashindano na ambayo itaweza kushinda itaendelea na hatua inayofuata ya raundi ya nne ya kombe la Azam Sports Federation. Isipita na yale yote ambayo yanazidi kujiri, tambo za mashabiki nje na ndani ya uwanja kuelekea mchezo huu kati ya Simba Sport Club dhidi ya Majimaji FC. Kaa karibu na channel yako pendwa ya Habari Live ili usipitwe na yale yote ambayo yanazidi kujiri kuelekea mchezo huu wa Azam Sports Federation kati ya Simba Sport Club dhidi ya Majimaji FC, moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa.